Tulijifunza kuhusu mgawanyo wa matumizi ya muda. Tukajifunza kwa Yesu jinsi alivyosema Yohana 9:4, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja. Kwa hiyo tukajifunza tafsiri ya usiku, tafsiri ya mchana, na tafsiri ya usiku na tafsiri ya mchana si usiku kama ambavyo tunadhani kwamba ni usiku au mchana kama jua linavyowaka hivi sasa. Maana ya tafsiri ya mchana tulijifunza ni muda maalum wa kutimiza wajibu au fursa. Na tafsiri ya usiku ni ukomo wa muda wa kutimiza wajibu. Sasa tukaendelea kwenye uchambuzi wa mgawanyo wa muda na fursa, tukawa tunachambua ile kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi. Tukapitia mambo ya kiroho, mambo ya kiuchumi, mambo ya kifamilia, na tukajifunza juu ya ufanisi katika kufanya kila jambo, ile dhana ya kwamba unatakiwa kufanya jambo moja mpaka liishe ndio fanya jingine. Tukajifunza kwamba mtazamo wa Mungu ni tofauti. Mtazamo wa Mungu unafanya kulingana na jinsi ulivyojaliwa au ulivyokirimiwa talanta au vipaji au ujuzi. Ukiwa na ujuzi na vipaji alafu ukasema nafanya kimoja, unaonekana unakula hasara, sio faida. Kwa hiyo tukasema kwa kadri ya vipaji vya mtu na ujuzi ndicho kiwango cha utumishi kwa Kristo kupitia uwezo alionao muhusika. Na tukapitia mchanganuo wa misamiati inayotumika katika kutekeleza utumishi. Tukajifunza habari za maono, mipango, mikakati na vipaumbele. Sasa kuna mwanafunzi mmoja alikuwa anajifunza kupitia Wapo Radio, akaniambia umesema mipango, umesema mikakati, lakini vipaumbele bado hukusema. Sasa nilisema ila yeye hakusikia au alikuwa anaandika wakati nasema. Vipaumbele tulisema ni vitu vya lazima katika kutimiza mikakati. Maono ni sura kamili ya mbeleni kuiona kwa wakati uliopo, vile unavyotamani kuwa au unavyotamani iwe. Mipango ni mambo ya msingi ya kutekeleza maono au malengo, na mikakati ni mbinu mbalimbali za kutekeleza mambo ya msingi. Sasa vipaumbele ni vitu vya lazima katika kutimiza mikakati. Unaanza na kipi, kinafuata kipi, na unamalizia na kipi. Then tukaja kwenye zile sababu kuu tatu za kuunganisha Injili na uchumi. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kuweka hazina mbinguni. Sababu ya pili ilikuwa ni kuwezesha watendakazi, na sababu ya tatu ilikuwa ni kuwa na miundombinu na vitendea kazi. Hapo nilizungumzia juu ya miundombinu kama ukumbi huu, kuboresha, kuimarisha vyombo vyetu vya habari, radio na television, kukamilisha uanzishaji wa vyuo. Tuna TMLC, tuna Hope Media Institute ambayo inatakiwa kuanza mara baada ya kupata usajili, na hayo yote yalikuwa inaangukia kwenye miundombinu na vitendea kazi. Bwana asifiwe. Sasa leo tunaanzia kwenye kanisa la kwanza lilivyo zikabili changamoto za kiuchumi.
Kanisa la kwanza lilivyozikabili changamoto za kiuchumi. Swala la uchumi halikuanza na sisi, lilikuwepo toka mwanzo. Na ndio maana yako maandiko kadha wa kadha yanayoelezea changamoto za kiuchumi. Sasa kanisa la kwanza lilikuwa na mipango. Maono ya kanisa la kwanza yalikuwa kwenda kwa mataifa na kuwafanya kuwa wanafunzi. Mathayo 28:19 mpaka 20. Hayo ndiyo maono ya kanisa la kwanza. Kuenenda kuwafanya mataifa kwa kuwabatiza na kuwafanya kwa wanafunzi kwa kuwafundisha yote aliyoamuru Yesu Kristo. Sasa katika kutekeleza maono hayo, kanisa la kwanza lilikuwa na mipango. Mpango wa kwanza ulikuwa ni mpango wa uzalishaji. Uzalishaji. Na mitume walionyesha mfano, na hasa Mtume Paulo kwa mataifa. Najua kanisa la kwanza lilianza na Wayahudi peke yao, na lilipoanza na watu wengi 3,000, baadaye wakaongezeka 5,000, baadaye wakaongezeka wengine mpaka wakashindwa kuhesabu idadi kamili, wakasema wanafunzi wengi, jamii ya wanafunzi wengi. Maana yake wameshindwa kuhesabu. Ni zaidi, inakadiriwa kwamba kulikuwa na kusanyiko la watu zaidi ya 30,000 katika mji wa Yerusalemu. Na hilo kusanyiko lilidumu kwa miaka 40. Miaka, sio miaka minne, miaka 40. Na ndio maana liliweza kupeleka injili ulimwenguni kote kwa ulimwengu wa karne ya kwanza. Sasa katika eneo la uzalishaji waliweka mikakati ya kuhakikisha kwamba injili inakwenda kwa kuwezeshwa na wale jamii ya walioamini. Hawakuwa na utamaduni wa kuomba misaada isipokuwa tu kuwasaidia maskini na wajane. Lakini kwa habari za injili walikuwa na mipango inayohusu uzalishaji. Katika Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35, Matendo 20:35, katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Paulo anawaambia kwa kushika kazi hivi, manake Paulo alifanya kazi za mikono. Alikuwa na taaluma ya uhandisi wakati huo. Kule kushona mahema, sio mahema haya tunayozungumzia, ni ujenzi kabisa wa mahema iliyokuwa inatumika jangwani au katika nchi za Mashariki ya Kati. Ilikuwa ni biashara kubwa.
Ya mahema. Na yeye alikuwa ni mhandisi. Alisomea shahada kwenye chuo kikuu cha Yerusalemu cha Ufarisayo. Mkuu wa chuo au kama ni chancellor alikuwa anaitwa Gamalieli, alikuwa bingwa wa walimu wa walimu, ndiye aliyemfundisha Paulo. Na kwenye kujifunza Ufarisayo walikuwa wanajifunza na taaluma ya nyongeza, yaani awe na ujuzi fulani wa kufanya kitu fulani kinachoweza kuingiza mapato. Hiyo ilikuwa ni mtaala wao katika chuo hicho cha Yerusalemu. Kwa hiyo Paulo yeye alijifunza taaluma ya uhandisi wa mahema na akaitumia hiyo taaluma. Ni mtume wa mataifa wa kuhubiri Injili, lakini amepelekwa kwa watu ambao si Wayahudi. Kwa Wayahudi swala la kutoa ni utamaduni. Kwa huyu anafanya kazi madhabahuni, kwa hiyo lazima apate zaka na sadaka. Lakini mataifa ni makabila mengine ambayo si Wayahudi, ni wapagani na ni watu wenye kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo swala la kuchangia Injili kwao ni kitu ambacho ni kipya na hakina maana kwao kama mataifa. Kwa hiyo akalazimika Paulo kutumia taaluma yake na kufanya kazi na kuzalisha na kupata fedha na kuitumia hiyo fedha kwa ajili ya Injili. Ndio hiyo anazungumzia hivi, nimewaonyesha kwa kushika kazi hivi. Maana yake nimekuwa mfano kwenu kwa kuanzisha mradi wa ushonaji ambao nimepata pesa na kupitia pesa hizo ninatumika. Siombi kwa mtu. Sema siombi kwa mtu, amesema mara nyingi sana Paulo hiyo kama sifa ya kusema kwamba siishi kwa sadaka zenu, naishi kwa taaluma na kufanya kazi kwa mikono yangu. Kwa hiyo mitume kwa kufanya kazi walifundisha watenda kazi umuhimu wa kufanya kazi. Katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 28, Waefeso 4:28 imeandikwa, mwibaji asiibe tena. Maanake mwizi, aliyekuwa mwizi asiibe tena, aliyekuwa mlanguzi, aliyekuwa mlamagendo, aliyekuwa mtoa rushwa, ili apate haki asiyostahili, asifanye hivyo tena kama ameokoka, kama amezaliwa mara ya pili, asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Hapa anazungumzia kwa washirika sasa, kwamba afadhali kufanya kazi kwa juhudi, kufanya kazi kwa juhudi au kwa bidii, kazi iliyo nzuri, yani kazi ambayo si haramu, kwa mikono yako mwenyewe, ili upate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Maana yake ni kwamba utosheleze mahitaji yako, lakini pia uwe na ziada.
kwa ajili ya mtu mwingine ambaye ni mhitaji. Ndio maana ya hicho kifungu. Katika Wathesalonike wa pili sura ya 3, Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 11, anasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Sasa hili asile chakula kwa Kiyunani lugha iliyotumika pale ni kwamba asipewe chakula au anyimwe chakula, ndio maana yake. Kwa sababu mtu asiyetaka kufanya kazi si kwamba hataki kula, anataka kula, tena ndio ana njaa kuliko wote. Na mkikiwekwa hapo anamega matonge mazito mazito, na anajua namna ya kukoroga na namna ya kukomba mboga kabisa. Yaani nyinyi wakati wewe hujameza, yeye alishameza mara mbili. Anamega matonge makubwa matatu ndani ya mkono mmoja, ti hilo linaingia, alafu anaingiza jingine kwenye bakuli, ti linaingia, alafu naingia mpaka unaangalia, anambia mzee, huyu jamaa amesomea wapi? Namna anavyomega matonge. Mimi nimewahi kuwaona hao watu wa namna hiyo, wanakula sana. Wanakula sana. Kwenye shughuli wanalala sana, lakini kwenye kula wanakula sana. Sasa kuna watu wengine pia wana spidi ya kula, lakini wanafanya kazi. Lakini kula sana maana yake ni kwa sababu ya ile tamaa, kwamba hapa wasiniwahi kabla sijashiba. Wasiniwahi kabla sijashiba. Basi naisemea hiyo kwa sababu ndio tafsiri ya maandiko hapa, kwamba mtu kama hataki kufanya, neno hili hataki, sio hawezi. Tumeelewana hapo? Kuna kuto kutaka na kuna kuto kuweza. Asiyeweza ni mgonjwa, ni mlemavu, ni mzee, ni mtoto, au ni watu wasioweza. Kwa hiyo hao wana haki ya kupewa, wana haki ya kupewa, lakini si mtoto, si mzee, si mgonjwa, si mlemavu, ila tu hutaki. Hao ndio wanasema kwamba asipewe chakula. Sisi tulishafanya hiyo mipango tukiwa vijana. Kwa hiyo ukishaona jamaa anawahi wahi saa za kula na Biblia mkononi, anakuja, nimekuja tuombe Mungu. Sasa mwanzoni kwanza mna kama wanajua kutime kwamba chungu kiko kwenye mafiga na maji ya moto ndio naweka unga. Sasa huwezi kuacha kusonga ugali. Kwa hiyo ana time ule ugali unavyosongwa, na kishaona sasa, nimeingia wakati wa neema. Kwa nani kakualika? Nani kakualika? Kwa hiyo ilifika mahali tukawa tunaambizana ukweli, bwana leo huli, kwa sababu tutakula lini kwako? Wewe unakula kwetu tu, zamu yako itafika lini? Umenielewa hapo eh? Na tulikuwa tunafanya hivyo sio kwa kukomoana, tunataka kutekeleza maandiko. Kwa hiyo anakasirika, anavimba, nina nini, anazira, ambia zira sana, lakini sisi tunakwenda mbinguni. Tunatimiza maandiko kwamba usipewe chakula. Sasa baadaye na watu kuna watu ambao hawezi kubadilika mpaka wapitishwe kwenye njia ngumu, yani kuwakabili uso kwa uso bila kuwafumbia macho, kumwambia bwana hii tabia haifai. Sasa ndio aliyokuwa anawaambia wa Thesaloniki kwamba asiyetaka Kufanya kazi, asipewe chakula. Na akasema, maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Unasikia hiyo? Hawana shughuli zao wenyewe, wanajishughulisha na mambo ya wengine. Yaani wanasaidia, wanataka kuwasaidia wengine, wanataka kuwashauri wengine, wanataka kama wanajali sana, lakini kumbe nyuma yake wanakuwa ni mzigo kwa wengine. Hata sasa, na hasa nizungumze katika karne hii ya 21, sisi tuliokulia vijijini tumekulia katika mazingira ambayo kufanya kazi huna uchaguzi, kwa sababu kazi zipo nyingi tu. Lakini waliozaliwa mijini, mahali ambapo tena ni nyumba za kupanga, kwa unakuta kwamba hakuna mazingira ya kuweza kulea mtoto ajifunze kufanya kazi zaidi tu ya zile kazi za nyumbani, labda kuosha vyombo, labda kufagia, labda kufua, labda hizo, na ni kazi kwa wengine zinawashinda hizo kwa wengine. Kwa hiyo kizazi cha karne ya 21 kina changamoto hiyo ya kuto kupenda kufanya kazi, kwa maana ya kufanya shughuli zao wenyewe. Na Wakristo wanatumia muda mwingi kujishughulisha na mambo ya wengine. Neno wengine, kama nilivyosema toka mwanzo, kutafuta, unataka kusaidia watu wengine wakati wewe mwenyewe ni mzigo kwa hao watu, au unawalemea hao watu. Na hili si tatizo la msimu au la muda, ni tatizo linakuwa ni sugu hata wakati kuna fursa, bado hizo fursa hazifanyiwi kazi, yani kwa sababu hataki kufanya kazi. Mwisho wa kipengele hiki cha uzalishaji, ni lazima kila mshirika awe na shughuli yake mwenyewe, sio tu ajira peke yake. Kila mshirika lazima awe na shughuli yake mwenyewe, na kila Mkristo awe na vyanzo vya mapato zaidi ya kimoja. Kwa mfano, nataka kulima bustani. Katika hiyo hiyo bustani unaweza ukafuga, sawa. Katika hiyo bustani unaweza ukafanya kitu kingine. Sasa hizo shughuli zaidi ya moja, kwanza zinasaidia kuongeza kipato, lakini pia zinasaidia kimoja kikikwama, vingine vipo vinasaidia. Umeajiriwa, ule muda wa ziada unatakiwa uwe na chanzo kingine cha mapato. Mimi nafahamu Tanzania, ajira za Tanzania, mishahara ya Tanzania haitoshi kula kwa mwezi mzima, toka siku ya kwanza mpaka siku ya 30. Inawezekana kwa wengine, inategemea unakula nini, lakini mshahara hautoshi. Sasa kama hautoshi, maana yake lazima uwe na vyanzo vingine vya mapato vya kuongezea mahitaji. Na wakati mwingine kama ajira haitoshi, tafuta shughuli nyingine. Sio, unanielewa hapo? Tafuta shughuli nyingine. Shughuli nyingine ipo.
Tena sio ipo, zipo. Na ushauri wangu kwako wewe mwenye ajira na unapata mshahara mzuri, itunze hiyo ajira, ni fursa, ina ukomo wake. Tumeelewana hapo? Wakati bado una fursa hiyo, tengeneza fursa zingine za mapato. Tumeelewa hapo? Tengeneza fursa zingine za mapato, kwa sababu ajira ni kazi ya mtu mwingine, sawa? Na huyo mtu mwingine anaweza akabadilisha mawazo juu ya nafasi yako, akasema naona napata hasara. Kwa hiyo kitu cha kwanza mwenye ajira akipata mapato pungufu, kitu cha kwanza ni nini? Kupunguza ni ndio kitu cha kwanza. Unaona? Sasa unaweza ukawa unapata sasa, lakini hujui huyo unayetumika kwake. Sasa hapa ni tofauti na serikali. Mtu anayefanya kazi serikalini au aliyeajiriwa serikalini, serikali ni inatoa huduma. Yaani kama umeajiriwa kwenye serikali, maanake unatoa huduma. Na huduma serikali ina chanzo chake ni kodi. Sawa? Na lazima watu wapate mishahara kwa kupata kwenye kodi. Hiyo ni serikali, ni nafasi tofauti. Lakini kama umeajiriwa kwenye kampuni binafsi au kwenye sekta binafsi, mambo yanabadilika. Sisi tumepitia kwenye corona lockdown, umeelewa? Kuna watu wamepoteza nini? Kazi. Sasa kama hukuwa umejipanga vizuri ukafikiri kwamba kazi hiyo itakuwepo muda wote, ikitokea hiyo fursa ikatoweka, unajikuta unapata taabu. Kwa hiyo tumia nafasi ukiwa kwenye ajira kutengeneza kipato kingine ambacho unakimudu mwenyewe na muda unaomiliki mwenyewe. Umeelewa hapo? Ukitaka kuwa huru katika kumtumikia Kristo, lazima ufanye kazi ambayo unaimiliki mwenyewe. Yaani unaweza ukapanga, nitafanya saa fulani mpaka saa fulani, na saa fulani saa fulani nitafanya hivi. Kama umeajiriwa tu mahali ambapo unafanya kazi ya mwingine, ule uhuru huna mpaka ule muda tena mwingine unaongezewa bila nyongeza ya kipato. Nimeshapata tu watu wanalalamika kwamba wana nimebanwa, nabanwa, yani wananibana, anasema wananibana, yani wananibana. Sasa wewe kwa nini unabanika? Kwa nini unabanika? Si utoke kama unaona unabanika. Hataki kutoka. Alafu analalamika nabanwa, nabanwa, nabanwa. Ni makubaliano. Na lazima uheshimu mkataba. Wala usitegee, fanya kazi kwa bidii. Umeelewana hapo? Lakini ukitaka kuwa huru, tafuta shughuli unayoweza ukaimudu mwenyewe, na hizo shughuli nakwambia zipo. Bwana asifiwe. Haya, sasa tuje kwenye sehemu ya pili. Kumbuka kanisa la kwanza lilivyozikabili changamoto za kiuchumi. Walikuwa na mipango ya uzalishaji. Yaani mahali ambapo mtu anajifunza namna ya kuzalisha baada ya kuokoka ilikuwa ni kanisani. Ndio maana unakuta mara nyingi ninasisitiza kuwa na vikundi ambavyo vitaweza vyenyewe Kwa vyenyewe kuwezeshana kupitia vikundi hivyo. Ndivyo kanisa la kwanza lilivyokuwa. Walikuwa na mfumo wa vikundi vinaitwa nyumba kwa nyumba, na vile vikundi havikushughulika na mambo ya kusali peke yake, vilishughulika na uchumi pia. Sasa tusipokuwa na mpango huo kama kanisa, tutakuwa na wahitaji wengi kanisani ambao hawapaswi kuwepo kanisani, kwa sababu mfumo wa kikanisa, vikundi vikisimama katika nafasi yake na mkaupata huu ufunuo ukawaingia, kanisa litaajiri watu badala ya watu wa kanisa kuajiriwa. Hata usiposema amina, huo ndio ukweli. Maanake sasa unaona umenyamaza kimya. Nasema kanisa litaajiri watu badala ya watu wa kanisa kuajiriwa. Au unapenda kuajiriwa? Kanisa lina sura mbaya kwa jamii. Wanasema kuliko kuajiri mlokole, ajiri mpagani. Kwa sababu ukiajiri mlokole, yeye kila saa ni kusali, ni kusoma Biblia, ni kuhubiri dini. Au mjasikia hiyo? Sasa kwani hiyo ni kibibilia? Wewe una mkataba wa kufanya kazi fulani na kazi ipo inajulikana. Unaacha kufanya kazi, unasema napiga maombi ya kunena kwa lugha saa nzima. Alafu unajiona uko rohoni sana. Alafu mtu akikwambia wewe acha kuomba, unamuona shetani, pepo mkubwa. Kumbe wewe ndio una pepo kichwani. Kuto kufanya jambo sahihi mahali sahihi ni tatizo. Umenielewa hapo eh? Sasa tusije tukasutana bure humu ndani. Nataka tu nachambua hoja zieleweke vizuri. Mahali pa kufanya kazi, fanya kazi. Mahali pa kuomba, omba. Na tutapofikia ndiko tunakoelekea. Leo tutafika, leo lazima somo liishe. Hata kama tutalala humu ndani. Leo lazima somo liishe. Haya. Sasa naomba tuende sehemu ya pili. Kanisa la kwanza lilikuwa na utoaji wa kimkakati. Kwanza lilikuwa na mpango wa uzalishaji. Pili, lilikuwa na utoaji wa kimkakati. Katika Matendo 4 mstari wa 34 mpaka 35 imeandikwa, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji. Wakati nimeokoka, niliposoma maandiko haya, tafsiri niliyoikuta kanisani wakati huo ilikuwa ni tafsiri potofu. Na nilipokuja kugundua ndo nikajua kwamba shetani ukimzidi katika eneo moja anakufuata katika eneo jingine, yani mko sambamba. Umemzidi ukatoka kwake chini ya mamlaka yake ukaingia katika ufalme, atakufuata huko akudhoofishe.
Ili kusiwe na tija hata huko pia, kama hutakuwa makini au chini ya malezi sahihi. Sasa tafsiri iliyokuwepo juu ya hili andiko tulilolisoma ni kwamba mtu anapewa, yani tunakusanya hapa alafu tunauliza hivi nani mwenye shida? Hivi nani mwenye shida? Alafu anapewa kwa kadiri ya shida zake. Ndivyo tafsiri iliyokuwepo. Hivyo unaweza ukaifanya hiyo game hapa ikakubali. Tuambizane ukweli. Kwa mara moja sawa, hata hiyo mara moja utaliwa sana kabisa, kwa sababu kila mtu ni muhitaji. Umeelewa hapo? Kila mtu ni muhitaji. Hapa kilichokuwa kinazungumzwa kwenye ule mfumo wa vikundi walivyokuwa navyo, vilikuwa vina kipengele cha uzalishaji ambacho tumeanza nacho, lakini si wote waliokuwa na mitaji ya kuchangia kwenye uzalishaji. Kumbuka wakati ule ni watu wanaokoka kutoka kwenye upagani, wanaacha matambiko, wanavunja sheria na miiko ya ukoo, wanatengwa. Umeelewa hapo eh? Sasa ule mfumo wa vikundi unawapokea watu hao, wanafundishwa neno la Kristo, wanajazwa Roho Mtakatifu, lakini kila mmoja anawezeshwa kuwa na shughuli ambayo itamuingizia kipato na yeye arudishe mtaji aliyopewa na kikundi. Ndiyo maana yake hivi. Yaani swala la nifanye nini ili nizalishe ilikuwa ndiyo somo la kwanza baada ya kuokoka. Somo la kwanza baada ya kuokoka. Kwa sababu wakati huo hapakuwepo na uhuru wa ajira kama tulionao sasa, wa kazi tofauti tofauti, uchuuzi, nini. Ilikuwa ni shughuli chache za kuhesabiwa. Kwa hiyo mtu anajua kwamba kama sitafanya shughuli hii nitafanya hii. Na kama amefilisiwa, amefukuzwa, ametengwa katika mazingira hayo, hana msaada. Ni watu wa namna hiyo walikuwa wanawezeshwa. Sio kwamba anapewa hela ya kula. Umeelewa? Alikuwa anawezeshwa kufanya shughuli, na akishapata ile shughuli anarudisha ule mtaji ili na wengine watakaokuwa katika mfumo huo nao wapate. Tumeelewana hapo? Ni kama SACCOS. Sijui sisi tunafahamu SACCOS eh? Au vikoba. Hivi vitu tunavyofanya vikoba, SACCOS nini, hivi vikundi hivi vya kuwezeshana kama vinakuwa na malengo mazuri, kwa sababu tatizo la SACCOS ni mtu anachukua ili afanye shughuli zake, lakini zile shughuli inawezekana sio shughuli za uzalishaji ya kuleta mapato. Kwa hiyo anashindwa kurudisha mtaji, anakimbia. Umeelewa hapo? Au anakuja kunyang'anywa kochi au TV kwa sababu ameshindwa kufanya nini? Kurudisha. Kuna kufundishana kazi za kufanya, alafu kuwezeshana kimtaji, alafu huo unakuwa ni mkakati endelevu, sio tukio la mara moja basi. Na mimi nakwambieni ukweli, hapa kuna pepo la umaskini linalofunga akili za watu wasione njia halali na sahihi ya kutoka kwenye umaskini.
Ninaposema hapa sina maana ya sisi, ninazungumzia hapa kwa wakati huu. Sina maana ya wewe. Ila kama unahusika basi usijitoe, inakuhusu. Lakini point hapa na maana kwa wakati huu, kujipanga kimkakati, utoaji wa kimkakati. Jana nilielezea kwamba huwezi kutoa usichokuwa nacho. Lakini kuna watu ambao wanaridhika na kutokuwa nacho wakutumia kama kisingizio ili wasitoe. Kwa sababu kuna watu wengi wanaenda kuombewa, ambia mimi ninapataga message nyingi tu, askofu niombee, mimi sina kazi. Naambia kukuombea huna kazi, huna kazi, mlemavu, mgonjwa, ni nani? Sasa mtu mwingine ukimuuliza, unajua kwanza nimeshajua roho inayotawala ya watu wanataka kuombewa, alafu itokee miujiza wapate bila kufanya kazi. Sasa hiyo roho ndiyo imeshika kizazi hiki, na wangependa tu miujiza. Ndio maana kwenye maombezi, tukibadilisha maombezi hapa kwamba sasa katika miezi miwili hapa tunaombea kwa ajili ya watu kufunguliwa kupata pesa, utaona patakavyojaa hapa kabisa, watajaa. Na watu wametumia hizo mikakati. Ukija tu kwambia sasa ili upate pesa, toa pesa. Toa pesa. Ukitoa 100,000 utapata 1,000,000. Ukitoa 1,000,000 utapata 10,000,000. Anakupa na andiko la mara 100. Na unatoa. Nimeona watu wanatoa hivi hivi, tena watu wenye akili timamu. Anataka pesa kwa pesa. Hakuna uzalishaji wa pesa kwa pesa. Uzalishaji ni wa kazi kwa pesa. Kazi kwa pesa. Kazi kwa pesa. Yaani pesa ni matokeo, sio msingi. Wakati mwingine sio kwamba mimi sina mtaji, tatizo sio mtaji, tatizo ni huna mpango. Umeelewa? Na kama huna mpango wenye mtaji mkubwa, tafuta mpango unaowezekana bila mtaji mkubwa. Na wakati mwingine peke yako huwezi, lazima uwe katika mfumo wa watu watano, watatu, ambao mkikaa na kujadili, kila mmoja anatoa mchango wake, mnakuwa na mawazo ya pamoja, mnayasimamia, mnayatekeleza, na kila mmoja anachangia. Anaweza akakopeshwa, la akishafanikisha anarudisha, hivyo hivyo. Tusipokuwa na ufahamu huu sasa, nakwambia tutapiga miayo sana. Na kuna wakati tunapiga miayo na mate yamekauka kinywani. Kwa hiyo mate yamekauka, unapiga miayo, baadaye inzi wanaingia kinywani. Unakuwa kituko, alafu unaona imani mbaya, kumbe uko nje ya mfumo. Hiyo ni injili ya kanisa la kwanza, kwamba watu zaidi ya 30,000 kanisa la mahali pamoja, hapakuwepo mtu miongoni mwao fukara. Hapakuwepo mtu miongoni mwao, kwa sababu hawakuruhusu uzembe, uvivu. Hawakuruhusu uchanga. Katika wokovu una ukomo wake. Yaani kwa mfano mtu ameokoka akiwa anafanya shughuli haramu, hana kipato halali, kwa vyote vile lazima aache, maana dhambi ni kuacha matendo haramu.
Na kama hana ujuzi mwingine wa haraka, wakati anapopata mafunzo yale ya imani ya kusimama katika Kristo, ni lazima kusimama katika Kristo kuambatane na kuwa na shughuli halali. Na hiyo lazima iwe kwenye mtaala kabisa, iwe kwenye mtaala, ili ajue kwamba kwa Yesu ni heri kutoa kuliko kupokea. Ndiyo tuliojifunza, heri kutoa kuliko kupokea. Na huwezi kupokea kama hujatoa, na huwezi kutoa kama huna cha kutoa, na huwezi kuwa na cha kutoa kama huna shughuli, kazi ya kufanya. Sasa huo ni mzunguko. Kanisa la kwanza lilikuwa na utoaji wa kimkakati. Huu utoaji wa kimkakati kwanza ulilenga watendakazi wapate posho zao kikamilifu. Yaani akina Mitume Petro na wale walioko kwa Yerusalemu walilipwa vizuri, na wazee waliokuwa wanafundisha elimu. Ukisikia kwamba wazee wanastahili heshima maradufu. Ile heshima maradufu sio kupigiwa magoti, ni kupewa posho maradufu. Yaani mtu anayefanya kazi vizuri, kwanza kuna kiwango cha kufanya kazi. Anayefanya kazi zaidi anatakiwa alipwe zaidi, kwa sababu wanafanya kazi zaidi. Ndiyo maana ya kuheshimiwa maradufu. Sasa watendakazi wa kanisa la kwanza waliwezeshwa, lakini wao wenyewe kama watendakazi walikuwa na vyanzo vyao vya mapato. Hawakuwa wanazurura mtaa kwa mtaa wamekumbatia Biblia kwa pani. Kwanza Biblia hazikuwepo za kutembea nazo. Umeelewa hapo? Yaani walifanya shughuli. Kwenye shughuli, kwanza kama huna shughuli mtu hawezi kukusikiliza. Kwa mfano hata kwetu, kwa mfano enzi hizo mimi nilikuwa napenda kutembelea watoto wa jirani kwa sababu nilikuwa peke yangu, kwa hiyo nakuwa na upweke. Kwa hiyo natamani kucheza. Sasa nikienda kwa wenzangu asubuhi nakuta wako kwenye shughuli ya kung'olea majani kwenye migomba. Sasa ili niweze kuongea inabidi na mimi niingie kwenye ile shughuli na mimi nianze kufanya nini? Kung'olea majani. Ndio tunaongea hivyo huku na siwezi kuwa nimesimama hivi wao wanang'oa majani alafu mimi nawaongelesha. Nitafukuzwa. Umeelewa hapo? Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa natembelea familia ambayo walikuwa na wanakula nyama. Sasa kwetu sina nyama. Nilikuwa na mzee wangu ambaye alikuwa ndiye anakula nyama peke yake. Mimi nakula maharage na au hivi hivi na vitu vingine vingine, lakini nyama naiona kwa mbali tu. Sasa nikienda kule kwa watoto wenzangu na mimi naingia wakiwa wanapalilia magugu, inaitwa kupalilia magugu, kulimomwata, wanapalilia magugu, na mimi naingia napalilia magugu, tunaongea napalilia magugu, najua hapa napiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa sababu nikisha huku nimeongea, nimepata company, nimepata ile faraja, alafu baadaye siwezi kuondoka, hawezi kuniruhusu kwa sababu nimefanya kazi, lazima nile, na najua kule kuna nyama. Ndio hivyo, ndio maisha mimi niliyoishi, niliyotokea, nilikotokea na kuelezeni. Lakini kwenye culture ya kufanya kazi, utamaduni wa kufanya kazi iliniingia toka nikiwa mdogo, kabla ya miaka 12 kufanya kazi.
Nikiwa na miaka 6 tu nilikuwa naweza kusonga ugali, naweza kuata ebitoke, yani kumenya ndizi vizuri tu na kuweka ndani ya chungu na kufundikira na kuweka kwenye chungu na kadhalika. Namhudumia mzee. Mzee alikuwa hali ndizi, anakula ugali, anakula wali, ndio chakula chake. Ndizi alikuwa hali ndizi, alikuwa anakula mimi mwenyewe, lakini mimi ndo nasonga ule ugali, nasonga kiwali, lakini na kimega kidogo cha kwangu na mimi pale pale bila taarifa. Lakini si ndio nimefanya kazi lazima nipate posho yangu. Sasa hayo ni maisha ya kienyeji, lakini katika mazingira ambayo utamaduni kufanya kazi ni kitu cha lazima. Yaani hakuna mvivu, hakuna mtegaji, hakuna mzururaji. Ukitaka kuzurura unaenda mjini. Naona hata mjini kwenyewe kulikuwa na polisi wanaoangalia watoto wanaozurura wa mitaani. Ukionekana mara mbili mara tatu unakamatwa, unatokea wapi? Unarudishwa. Enzi hizo, sio sasa. Utamaduni umebadilika. Namba 3. Kabla ya kwenda namba 3, niende nieleze vitu viwili hapa. Cha kwanza nieleze juu ya utoaji wa kidini na utoaji wa kimkakati, kwa sababu sisi tumezoea utoaji wa kidini. Utoaji wa kidini ni mtu hutoa kwa maslahi binafsi na sio kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Unaisikia hiyo point? Utoaji wa kidini, mtu anatoa kwa maslahi binafsi na sio kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na mtu anatoa kidogo kuliko alivyo navyo, akitarajia kupokea kwa wingi. Huo ni utoaji wa kidini. Utoaji wa kimkakati wa kanisa la kwanza, mtu huzalisha kwa wingi ili apate kutoa kwa wingi kwa ajili ya Kristo na Injili. Unaisikia hiyo point? Mtu anazalisha kwa wingi ili apate kutoa kwa wingi kwa ajili ya Kristo na Injili. Na cha pili, mtu huongeza vyanzo vya mapato atoe ili kujiwekea hazina kubwa mbinguni. Utoaji wa kimkakati wa kanisa la kwanza, watu walitoa kwa wingi ili walizalisha kwa wingi ili watoe kwa wingi kwa ajili ya Injili, lakini pia waliongeza vyanzo vya mapato ili watoe kwa wingi kujiwekea hazina kubwa mbinguni. Huo ndio utoaji wa kimkakati tunaopaswa kuwa nao katika fahamu zetu, katika akili zetu. Kuzalisha kwa wingi ili utoe kwa wingi, kuongeza vipato ili kujiwekea hazina kubwa wapi? Mbinguni. Hazina kubwa inatokana na kutoa utoaji mkubwa. Sasa sio utoaji mkubwa kwa mara moja. Utoaji mkubwa unaweza kuwa ni utoaji ambao ni endelevu. Unaanza 100,000, baadaye unaongeza 200,000, baadaye inakuwa 300,000, baadaye inakuwa 500,000, baadaye inakuwa 1,000,000. Umeelewa? Kwa kadri unavyopanuka na wewe unafanya nini? Unapanua. Huo ndio utoaji wa kimkakati wa kanisa la kwanza. Sasa nimebakiza dakika 2. Naomba mniongezee dakika 8 ili niongeze kipande muhimu sana. Nacho ni Wakati kwa kugawa fursa kulingana na muda. Kwanza nataka tuondoe kisingizio cha kutokuwajibika kwa kazi ya Mungu. Hii ndio namba 3. Mgawanyo wa wakati wa fursa kwa muda. Mgawanyo wa wakati wa fursa kwa muda. Mgawanyo wa fursa kwa muda. Ingawa nimeandika wakati na fursa, lakini ni mgawanyo sasa ule wa muda ndio tunauingia sasa ule mgawanyo. Sawa. Hakuna swali utakaloulizwa hapo, usiogope. Hapo Kristo anafuatilia. Toka niliposema namba, watu wanafuatilia namba. Mimi nataka muelewe. Nataka muelewe kwa muda mfupi tunapojifunza muelewe. Nasema hivi, hakuna kisingizio cha kutokuwajibika kwa kazi ya Mungu kwa sababu wote tumepewa saa 24 kwa siku na wiki ina siku 7. Wote tumepewa fursa ya kupata kama ni ujuzi au kutumia vipaji tulivyo navyo. Ni maamuzi yetu ndiyo hutoa matokeo ya jinsi tulivyo kwa sasa. Yaani ulivyo kwa sasa ni matokeo ya maamuzi yako. Lakini si kwa sababu hapakuwa na muda, si kwa sababu hapakuwa na fursa. Mgawanyo wa muda wa saa 24 uko mara tatu. Saa 8 mara 3. 24 ukiwa kwa 3 unapata 8. Na nilishasema huko nyuma, hii ni kama nairudia, kila muda upo kimkakati. Muda wa kulala kiafya unaotambulika ni saa ngapi? 8. Haya, muda wa kufanya kazi halali unaokubalika kisheria ni saa ngapi? 8. Kwa hiyo kuna muda wa kulala saa 8, kuna muda wa kufanya shughuli saa 8, zinabakia saa ngapi? Sasa huo muda unaobakia saa 8 ndio muda wa Mungu. Kwa hiyo unaugawa muda wa saa 24 mara tatu. Kwanza ni uchumi, yani kufanya kazi saa 8. Pili ni injili, muda wa injili saa 8. Tatu, muda wa kupumzika saa ngapi? 8. Je, hilo linawezekana? Haliwezekani? Nauliza, linawezekana? Haliwezekani? Nauliza tena, linawezekana? Haliwezekani? Sasa kwa nini haliwezekani? Kama linawezekana, kwa nini kwetu haliwezekani? Mapenzi ya Mungu ya muda aliyotupa, mgao wake ndio huo. Anasema fanya kazi kutwa mchana, usiku lala. Ule muda wa kutwa ni saa 16. Saa 16, saa 12 ni nusu. Ukiongeza saa 4 inakuwa 16. Maana yake ni kwamba saa 8 unafanya kazi, saa 8 unafanya huduma, na hasa huduma za kwetu zinafanyika kati ya alasiri Mpaka hivi sasa. Si tuko hapa eh? Bado uko kwenye wakati. Bado uko kwenye wakati, ingawa wewe umekuja saa 10 au saa 11. Saa 8 zinatakiwa kwa saa 24, saa 8 zinatakiwa kutumika kwa ajili ya Injili. Na ili ufanye hiyo kwa ajili ya Injili na kuchambulia vipengele, tuchukue kwenye uchumi. Katika saa 8 ndio muda wa kutumika kupata elimu na ujuzi kama unasoma. Ndio muda wa kushughulika na ajira au ujasiriamali. Lakini zaidi ndio muda wa kutumika katika vipaji vya uzalishaji. Na hapa mimi ningetanguliza vipaji vya uzalishaji. Kila mtu kuna kipaji alichopewa na Mungu cha kuzalisha. Hujakithamini, hujakitambua kwa sababu ya mtazamo na malezi na mazingira. Lakini kila mtu hapa ana kipaji. Na kipaji ndicho kinachokuajiri wewe. Umeelewa? Kinakupa kipato ambacho wewe ndiye mwamuzi wa mwisho unayesema nataka kulipwa kiasi hiki, nataka mapato kiasi hiki. Ajira ni mkataba, umeambiwa nitakulipa kiasi hiki, unataka hutaki? Unasema nataka. Kwa hiyo unalazimika tu. Lakini kipaji wewe ndio unayeamua. Umeelewa hapo? Ni pamoja na ujuzi, pamoja na utaalamu. Wewe ndio unayeamua. Wewe ni daktari, unaweza kuajiriwa ukalipwa mshahara, lakini unaweza ukawa na hospitali yako ukaajiri. Wewe si ni mwalimu, unafundisha. Unaweza ukaajiriwa shuleni ukafundisha, lakini pia unaweza ukaanzisha shule na wewe ukaajiri walimu. Wewe ni mhasibu. Haya, kama ni mhasibu umeajiriwa na kampuni, Unaweza ukaanzisha kampuni ukaajiri wahasibu. Yaani taaluma ulio nayo unayoitumia kwa mwajiri, unaweza kupata ufunuo kwa taaluma hiyo ukatengeneza ajira, ukaajiri, wewe ukawa ndio unayepata faida na huku unalipa wengine mishahara. Unasema peke yangu siwezi. Ndio, huwezi, kwa sababu mfumo wa Yesu Kristo sio wa mtu binafsi, ni wa kijumuiya. Mnaweza mkajikusanya, huyu mhasibu, huyu mwalimu, huyu daktari, huyu ni mtu wa utawala, mkawa na kikundi chenu. Umenielewa hapo? Na chochote mtakachokianzisha yuko atakayesimamia kutokana na taaluma yake. Na hivi ni vitu vinavyowezekana. Fursa zipo. Ndio maana nikasema kwamba tukiamua kwa kufuata mpango wa matumizi ya muda wa Mungu, akili itakuja. Sasa hivi haipo kwa sababu umejichanganya. Huna utaratibu wa matumizi ya muda katika mfumo ambao Mungu anataka uwepo. Na kwa sababu Mungu hayuko katika nafasi ya kwanza kwenye muda wako, hata uwezo wa kufunuliwa mambo mengine huna. Mawazo mazuri ya mbinguni yanakuja wakati Mungu amechukua nafasi ya kwanza. Haya. Kwa hiyo uchumi ni uzalishaji. Kwenye Injili kuna vitu ambavyo saa 8 lazima vifanyiwe kazi. Kwanza, maombi binafsi. Pili, ibada katika kusanyiko. Tatu, mafunzo ya Biblia. Nne, sasa huduma za Injili za kushuhudia. Tano, kuwezesha Injili sasa kifedha na kivitu. Hiyo unaweza kutumia saa 8 ukayapanga masaa 8. Si lazima uwe na masaa 8 mfululizo.
Huwezi kuyapata. Umeelewa? Ila kulingana na mchanganyiko wa vitu unavyovifanya unapanga kwamba katika saa 24 lazima niwe na saa 8 ambapo nafanya injili. Mtakumbuka niliwaambia kwamba mwanzoni wakati wa kufunga kwamba tuombe masaa 5. Nakumbuka eh? Hii tunapokuja kwamba saa 1 hapa angalau tu tumeomba saa 4. Ninajua kuna saa 8 za Mungu ambazo lazima saa 4 zisizidi au zisipungue kwa maombi, na si lazima uzipate zote kwa wakati mmoja. Ni ratiba tu. Nitaamka saa 9, nitaomba saa 2. Nimemaliza. Baadaye nitapata saa 1 katikati. Baadaye nitapata saa nyingine. Umeelewa hapo? Kwa hiyo saa 4 umezipata kwa maombi. Saa 4 ni kwa huduma za injili. Hata kuwepo hapa ni sehemu ya injili. Ni muda unatumika. Lakini ukitumika kwa kupokea lazima utoe. Unapotoa maana yake unahudumia injili katika ule muda. Swala la mapumziko hilo linajulikana, sikulala tu. Hakuna shughuli nyingine, ni kulala. Sasa ni muda gani unatakiwa uubinye ili mwingine upate nafasi? Sisi shughuli hizi zinachukua muda mwingi zaidi za kiuchumi. Alafu unafuata kulala ya injili, wengine hata saa 3 hawana. Wakati ukipoteza saa 5 umetumia vibaya muda wa Mungu. Na hiyo inakuathiri wewe mwenyewe kutokufanikiwa hata katika mengine. Afadhali ulale muda mfupi lakini uongeze muda katika injili. Ukifanya hivyo utaona matokeo yake. Wakati wa kuomba bila kukoma ni lini? Ni sasa. Luka 18:1. Kumwomba Mungu siku ngapi? Siku zote maana yake ni nini? Maana yake ni kila siku. Haya, soma Mathayo 9:37. Mathayo 9:37.
Mathayo sura ya 9 mstari wa 37, Biblia inasema, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Unasikia? Mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Kwa hiyo kuvuna ni kila siku. Kuomba kila siku, kuvuna kila siku. Sawa. Soma Matendo 20:35. Matendo 20:35.
Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Hayo yote ni majukumu yanakwenda sambamba, ya kiroho, ya kiinjili, ya kiuchumi, yanakwenda sambamba. Tumepitia kanisa la kwanza lilivyozikabili changamoto za kiuchumi. Kwanza, uzalishaji; pili, utoaji wa kimkakati; tatu, wakati na fursa kwa wote, ambao ndio tumeipitia sasa katika mgawanyo wa muda.